Okay, karibu sana katika channel yangu. So baada ya kuona structure na ile basic kwa ujumla katika video zilizopita, leo tutaanza kuingia ndani sasa kwa kuanza na kuangalia HTML elements. Katika video iliyopita tulikuwa tunagusia hili neno HTML element, lakini hatukuangalia ni nini. So leo tutaanza kwa kuangalia HTML elements ni nini. Kwa hiyo HTML element ni kila kitu kuanzia ile start tag yako hadi end tag yako. Kila kitu ambacho kitakuwemo ndani ukikusanya hiyo start tag yako ama tunasema open tag yako hadi kile kilichomo ndani yake hadi kufika katika end tag ama closed tag, basi mstari huo wote utaitwa kama ni HTML element. So simple structure ya HTML element ipo hivi. Kwanza, siku zote huanza na tag name ambapo tunapata start tag. Kwa kutakuwa na start tag ambayo itakusanya tag name ya hiyo element yetu, tag name yake. Kisha baada ya start tag kunafuata hizo content zako. Baada ya kuweka content zako, utafunga element yako kwa kutumia closed tag ama tag name yako, lakini itakuwa katika in form of closed. Maana yake umefungua HTML element yako, umeandika content yako, then unatakiwa uifunge. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Kwa mfano, tunafungua tag yetu ya heading 1. Unaona? Katika video iliyopita tuliona, tulipoangalia ile structure ya HTML kwa ujumla, tuliona tagi mbalimbali mule, lakini hatukujua zinafanya kazi vipi kiundani ama zinasomwa vipi. So mfano tunafungua tag yetu ya heading 1. So heading 1 tutafungua tag yetu, ambapo tagi tunaandika kwa kutumia hizi angle bracket. Tunafungua, then tunaandika heading 1, tunafunga angle bracket yetu, then tunaandika hicho ambacho tunataka kidisplay kama ni heading 1. Kwa mimi nitaandika heading yangu ya kwanza. Then sasa kama hiyo ndio heading yangu ambayo nataka idisplay kama ni heading 1 katika page yangu, nikishamaliza hapo nitahitajika kuifunga hiyo content yangu, hiyo heading 1 yangu. So nitafungua hiyo angle bracket yangu, then nitaandika forward slash. Forward slash ndio inaenda kufunga hiyo tag yangu. Then nitaandika heading 1, nitafunga hiyo angle bracket yangu kama nilivyofungua hapo, nitaifunga. Then nitakuwa tayari nimefungua tagi ya heading 1, nikaandika pale content yangu, heading yangu ni kitu fulani, then nimefunga kwa kupitia. Ukiangalia tag ya mwanzo ya open tag ama start tag na hii tag ya closed zina tofauti. Tag ya closed ina forward slash. Unaona? Kwa hiyo hilo ni swala la kuzingatia nalo. Ukifungua inakuwa ni tupu tu, just inakuwemo mule ile tag name yako, mfano heading 1 ama paragraph, unaona, bila forward slash. Then ukifunga lakini lazima ikuwemo forward slash, then ije hiyo tag name ambayo ulifungua hapo mwanzo. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuandika hiyo HTML element, na HTML element itakuwa kuanzia hiyo tag ya start hadi end tag na hicho kilichokuwemo humo ndani. So kwa mfano mwingine uwapo wa paragraph, unafungua paragraph yako, then unaandika paragraph yako, maelezo yako pale, kisha ukimaliza unatakiwa uifunge hiyo paragraph yako. Kwa hiyo hivyo ndivyo HTML tag zinavyofanya kazi. So unakuta hapa kuna start tag, kuna element content na kuna end tag. Umeona? Start tag ndio hizo h1, kuna paragraph, kuna br. Hii br ni kifupi cha break, na heading 1 kifupi chake ni hii h1, na p ni paragraph. Tutakuja kuzigusia moja kwenda nyingine na kuzijua kwa undani zaidi. So Then kuna hii element content. Element content ndio hicho kitu ambacho kimo ndani ya hizo tag zetu, start tag na end tag. Kile ambacho kimo ndani kitajulikana kama ni elements content. Kwa hiyo ukiangalia heading 1 tupo na maandishi yetu ambayo yanasomeka kama ni heading yangu ya kwanza. Then katika paragraph tuko na paragraph yangu ya kwanza. Unaona? Kwa hiyo then tukishamaliza kuweka element content zetu, zinafuata hizo end tag ambapo ni lazima kuwepo na hizo forward slash, then inafuatia hiyo tag name yetu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuandika HTML elements. Lakini sasa baadhi ya HTML element hazina content ndani yake. Kama umeona yapo BR ya break haina content ndani yake, tofauti na heading 1 na paragraph. Umeona? So hizi ambazo hazina content ndani yake hizi zinaitwa kama ni empty elements. Unaona? HTML ambazo hazina content ndani yake na unakuta ipo just start tag tu, haina end tag, hizo zinajulikana kama ni empty elements. Tutakutana na tag nyingi ambazo zitakuwa na start tag ama open tag na closed tag, lakini hapo hapo fahamu kuwa zipo tag ambazo zitakuwa ni zinajulikana kama ni empty element, ambazo ni empty tag tunaweza kusema zinakuwa na open tag tu, hazina closed tag na sometimes hazi contain content yoyote ndani yake. Zipo ambazo zina contain content, zipo ambazo hazi contain content yoyote, ambapo unaikuta tu kuna open tag bila closed tag. Pia HTML zinaweza kuwa nested. Tukiongelea nested, yani inamaanisha kuwa element moja inaweza ikakusanya element nyingine ndani yake. Mfano, HTML document yetu imekusanya nested HTML elements ndani yake. Kama unavyoona, imeanzwa na HTML, then ikaja body, ikaja heading 1, kisha ikaja paragraph. Umeona? So HTML element ni root element na ndio ambayo inakwenda kubeba element zote nyingine ndani yake. Inakuwa na start tag ambayo ni HTML na end tag ambayo ni slash HTML. Ukifungua angle bracket yako, ukiandika HTML, ukifunga angle bracket yako, manake hapo ushafungua start tag, open tag ushafungua hapo, then vitafata ile content yako ndani yake. Kisha sasa ukitaka kufunga hiyo HTML yako utahitajika kuweka angle bracket yako, utafungua then utaweka forward slash, ndipo ambapo itafata hiyo tag name ambayo ni HTML, utafunga hiyo angle bracket yako. So kisha sasa ndani ya hiyo HTML tag tumeona kuna body element ambayo inakwenda kudefine body ya hiyo document yetu. Pia nayo ina start tag na ina end tag. Unaona? Kisha ndani ya hiyo body element kuna element mbili ambazo ni heading 1 na paragraph. Heading 1 ina define heading ambapo ipo start tag yake na kufunga kwa end tag yake. Vile vile kwa paragraph haina tofauti na hiyo heading 1. Unafungua heading 1 then unaandika heading 1 yako pale, pengine nataka heading yangu 1 isomeke kama ni home, then unafunga heading 1. Umeona? So siku zote usiache kufunga element yako. Yani umefungua element yako, usisahau kufunga hiyo element yako. Kama sio empty element, basi hakikisha umefunga hiyo element yako. Na ndio maana mimi unaniona nikiandika kodi zangu, kwanza nafungua mfano HTML, naifungua open tag yangu, hapo hapo naifunga kwanza kabla ya kutia vile vitu vyangu ndani. Nikishaifunga then narudi nyuma na kaa katika ile space ambayo content zangu, element content zinahitajika kuingia, ndipo naanza kuandika hivyo vitu vyangu. Kwa hiyo usisahau kufunga elements yako baada ya kuifungua. Muda mwingine utakuta hujaifunga hiyo elements yako, lakini unakuta bado inafanya kazi, ina display na kuonyesha katika browser yako.
Usichukulie kuwa bila kuifunga itakuwa inakubali. Hiyo itaweza kukusababishia wewe error hapo mbeleni. Kwa hiyo jitahidi unapofungua HTML element yako ambayo unajua hii sio empty element, basi unatakiwa uifunge hiyo element yako ili kuweza kuepusha error katika siku za mbeleni. Kwa hiyo kwa leo tumezungumzia kwa undani kuhusu hii HTML element na nadhani umepata kitu kidogo. Labda cha kuongezea kwa leo ni kuwa HTML sio case sensitive. Hii inamaanisha ukiandika P kubwa na P ndogo, kama ni tagi zako hizo, umefungua paragraph umeandika P kubwa na ukaandika P ndogo, hizo zote zitajulikana kama ni paragraph. Baadhi ya language, programming language ama hizi markup language zinakuwa ni case sensitive. Ukiambiwa case sensitive, maana yake ukiandika P ndogo na ukiandika P kubwa, ile language inachukulia ni vitu viwili tofauti. Unaona, lakini kwenye HTML kitu hicho hakipo. So ukiandika P kubwa, ukiandika na P ndogo, inafahamu kuwa hiyo yote ni paragraph. Ukiandika H kubwa heading 1, ukiandika H ndogo heading 1, kitu hicho chote kinajulikana kama ni kitu kimoja tu. So sio case sensitive. So kwa mujibu wa hizo HTML standard hazihitaji na sio lazima kwa wao uweze kutumia herufi ndogo, ila inapendekezwa kuwa kutumia herufi ndogo katika uandishi wetu wa kodi. So mimi katika haya mafunzo ya HTML na language nyingine tutakuwa tukitumia sana herufi ndogo kwa sababu ndizo ambazo zinapendekezwa tuweze kuzitumia. Sio case sensitive ndiyo HTML, lakini kuna umuhimu wa kutumia herufi ndogo. Utakuja kuona kila tukizidi kuendelea kufanya vitu mbalimbali utakuja kuona umuhimu wa kuandika kwa herufi ndogo hizi tag zetu, hizi open tag, close tag hizi kuziandika kwa kutumia lower case, herufi ndogo ndogo. Na mimi ndizo ambazo nitakuwa nazitumia katika haya mafunzo yetu, katika hizi video zetu, katika hii tutorial yetu ambayo tutakuwa tunajifunza HTML mwanzo hadi mwisho. So hata wewe ningekushauri uwe unatumia hizi lower case, ungejizoesha hata kama huwezi, ukianza kidogo kidogo hivi kama tunavyoanza hapa, mwisho wa siku utazoea, utakuwa unatumia hizo lower case. Nashauriwa hivyo. So natumai leo umeweza kunifahamu vizuri. So labda niingie katika ile tuliotengeneza structure yetu tuliotengeneza, ili nikakufanyie summary, tufunge hili darasa la leo ili tuweze kuja na darasa jingine mwendelezo wa hichi ambacho tutaishia leo. Kwa hiyo katika video iliyopita kule tulifungua sisi tukaoneshana structure ile HTML kwa ujumla, na tukafungua hii document yetu ambayo inaitwa kama ni index, inaitwa index.html. Sasa document kama hii ama tunasema faili kama hili kama unataka kulifungua hapo, ukifungua ukidouble click utapelekwa kwenye browser, kwa sababu hii ipo katika in form of page, web page, kwa hiyo utaletwa katika browser. So katika browser hapa kama unavyoona tuliishia hapa katika ile video iliyopita, tulitengeza kitu kama hichi. Unaona? So vipi kama unahitaji kuona hizo kodi ambazo umeandikia na umetoa hichi kitu, utakuja katika hii browser yako ambayo unatumia, umefungulia hiyo document yako kama mimi hapa, uta right click. Uki right click hapa, ukija chini kabisa huku kuna neno limeandikwa inspect. Ingia katika hiyo inspect. Ukiingia katika hiyo inspect utakutana hapa na hizo kodi ambazo zimetengeneza kitu hichi. Kitu hichi unachokiona hapa kime display kimetokana na kitu hichi. Na hapo ukiangalia tupo na doc type yetu hii hapa, tupo na HTML yetu hii hapa, tupo na head, tupo na body, tumefunga HTML yetu tulioifungua. So ndani ya head hapa kuna title yetu, our first page ambayo ni hii hapa. Tumeoneshana katika video iliyopita title yetu na wapi. Then kuna body.
Body ni hii hapa, ambayo body yetu imekusanya heading 4 ambayo inasomeka kama hello friends. Heading 4 hii hapa kama unavyoiona. Then kuna paragraph ambapo inasomeka kama karibu kujifunza HTML ya Kiswahili, hii hapa kama unavyoiona. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuangalia kodi za hiyo web page yako ambayo upo nayo, na unaweza kuangalia hata page ambazo hata kama hujatengeza wewe, mfano umeingia kwenye website umeipenda, utakuangalia hizo kodi zake, source code zake, unaweza ku right click ukaja katika inspect ukaletwa katika sehemu ambazo zinaonyesha hiyo kodi. So hapa ninachotaka kukuonesha ili tuweze kufunga darasa hili la HTML elements ni kuwa ukiangalia hapa kuna doc type. Hii doc type unayo ni empty element kwa sababu haina closed tag, just ni open tag tu. Then kuna HTML. Ukiangalia HTML sasa unakuta hii ipo open tag then ipo closed tag. Unaona? Halafu ndani yake humu ndo kuna hicho kitu ambacho kimekusanya. Then tukasema kuna nested element. Nested element manake element ndani ya element. Ukiangalia element hizi hapa zipo ndani ya HTML. Umeona? Kuna element hapa ya head, then tukafunga head, lakini ndani ya head kuna nested element ambayo ni title. Then kuna title yetu hapa tumeiweka, tukafunga title yetu. Hivi ndivyo ambavyo unafungua na kufunga hiyo tag yako ama element yako. So then kuna body, body nayo imekusanya hapa, kuna element nyingine imekusanya ndani yake, kuna heading 4, unafunga heading 4 hii hapa, then kuna paragraph. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuandika hizo kodi zako. Na leo just tumegusia tu HTML element. Usiache kufuatilia channel yetu, usikose video inayofuata. Tutazidi kujifunza kitu kimoja kwenda kingine, na mwisho wa siku kuweza kuunganisha hivi vitu ambavyo tutajifunza na kuweza kutengeneza kitu ambacho ni kikubwa na chenye kuvutia. So asanteni sana, endelea kufuatilia channel yetu, usikose video inayofuata.